Mwanzo 22 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo haya Mungu alijaribu Ibrahimu,
Inasemaje hapo? Ikawa baada ya mambo haya Mungu akamjaribu Ibrahimu.
akamwambia,
Anamwambiaje Ibrahimu?
E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Akasemaje?
Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao wako wa pekee
Chukua mwanao wa pekee
umpendaye Isaka,
unayempenda Isaka,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende mpaka nchi ya Moria, mlima wa Moria.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
Na huyu Isaka mwanao wa pekee atakuwa ni sadaka ya kuteketezwa,
huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
na mlima ni ule ambao nitakao kuonyesha mimi Mungu.
Mstari wa 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Anasemaje? Ibrahimu akaondoka alfajiri.
akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya mstari wa 4.
Ndiyo.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Siku ya tatu Ibrahimu anainua macho yake.
akapaona mahali pakali mbali. Mstari wa 5.
Aha.
Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Akawaambia vijana wake waliokuwa wameambatana naye.
kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 6.
Anasemaje hapo?
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Yes.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Amen. Chukua mstari wa 15. Kuna kitu nataka leo ukifahamu.
Mstari wa 15.
Anasemaje?
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni. Mstari wa 16.
Anasemaje?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia
wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee. Mstari wa 17.
Anasemaje?
Katika kubariki nitakubariki,
Sikia sasa, katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako
na katika kuzidisha uzao wako nitauzidisha,
kama nyota za mbinguni
kama zile nyota za mbinguni
na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko pwani.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Sikia, uzao wako utamiliki milango ya adui zao. 18.
Mstari wa 18.
Anasemaje hapo na ndo mwisho?
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia,
Na katika ule uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki.
kwa sababu umetii sauti yangu. Amen.
Shangilia Bwana. Kwa sababu sauti ya Bwana. Ina maana Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka alikuwa ndani ya utii. Haleluya. Ibrahimu alichokifanya alikuwa na mtii Mungu. Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu. Ni kwamba kama Biblia inasema Mungu akamjaribu, ni kwamba chochote kilichokuwa naendelea kwa Ibrahimu katika huu utoaji wa Isaka, Mungu mwenyewe alikuwa anajua ni majaribu. Sababu Ibrahimu amekaa akiwa anasubiria mtoto wa ahadi. Na baada ya kupata ile ahadi anaambiwa nenda ukatoe tena sadaka ya kuteketezwa. Kuna tofauti ya kutoa na kuna tofauti ya kuteketeza. Biblia inaposema sadaka ya kuteketezwa ni sadaka ya kumwaga damu.
Sadaka ambayo itachinjwa. Ibrahimu akasikia, nenda katika mlima wa Moria, pale nitakapokuonyesha utamtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Ikawa siku ya tatu wapo katika safari yao, akaona mahali ambapo Bwana alikomwagiza, akaambia wale vijana waliomsindikiza, akaambia nyinyi bakini hapa na mimi na Isaka mwanangu tunaenda kumwabudu. Kumbe kutoa sadaka ni kumwabudu Bwana. Kumbe unapomwabudu Bwana ni kwamba unamtoa Mungu mbinguni, unamshusha hapa duniani. Ni kwamba sadaka inaweza kumfanya Mungu atoke katika kiti cha enzi ashuke, na Mungu anaposhuka kazi yake ni kubariki. Mungu anaposhuka maana yake ni kubadilisha. Mungu hawezi akashuka hali ikabaki kama ilivyokuwa. Kariabasataka. Mtabaki hapa na mimi na Isaka tunaenda kumwabudu. Chochote utakachokifanya katika utii ni maabudu tosha mbele ya Mungu. Ni kwamba kuabudu sio kuimba nyimbo za taratibu. Unaweza. Kuabudu ni hisia kutoka ndani ya mwanadamu katika utii kumwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mpaka anamwambia baba, tazama kuni zipo na moto upo. Haleluya. Ni kwamba Ibrahimu alipita kwenye kipindi kigumu sana. Mtoto anamwita baba, na baba anasema mimi hapa mwanangu. Alafu mtoto anarudia anasema tazama kuni ziko na moto upo. Je, sadaka ya kuteketezwa iko wapi? Baba anakosa jibu la kumpa mwana, lakini baba anasema kwa sauti ya utii, anasema mwanangu, Mungu atajipatia sadaka ya kuteketezwa. Angekuwa mimi ama angekuwa wewe, baada ya kusikia sauti ya mtoto, baba, mwanangu niko hapa, tazama kuni zipo na moto upo, sadaka iko wapi? Ungeshikwa na maumivu na ungeanza kulia wewe, ungeanza kupiga kelele, ai, mwanangu, mwanangu yumo, na ungeairisha safari yako kwa sauti ya mwanao anayo, kwa sauti ya mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa amekamatwa na strategies, na strategy ya utii, strategy ya kumwingiza katika mafanikio, strategy ya kumwingiza katika umiliki, hakuweza kuisikiliza sauti ya mwanaye. Aliendelea kung'ang'ania ile mbinu itakaombariki. Akasema, mimi Ibrahimu, hata kama sauti ya mwanangu inanipa maswali magumu, bado nitashikilia hii mbinu ambayo itanifanya nibarikiwe mimi. Kubarikiwa sio rahisi kama unavyofikiria. Ili ubarikiwe kuna vitu unatakiwa kuvifanya. Sasa kanisa wanafikiri kwamba unakuomba sana, kujazwa sana ndio kubarikiwa. Unaweza ukaomba sana, unaweza ukanena kwa lugha, kama umepoteza mbinu ya utii, mkakati unaoitwa utii, utaomba na miaka 50 na maisha yako yatakuwa yale yale. Ni kwamba kuna level ikifika, Mungu anapofanya jambo anakusubiria wewe uwe na mkakati, uwe na mbinu moja ili akupandishe sehemu nyingine. Baada ya Mungu kumbariki Ibrahimu kupewa Isaka, Mungu akaona Ibrahimu anatakiwa kusogea kwenye viwango vingine vya baraka. Mungu alikuja kumtrust, alikuja kumjaribu, alikuja kupima kiwango cha Ibrahimu. Haleluya! Ndio maana watoto wa Mungu kuna baraka nyingine hawatazifikia kwa sababu kuna vitu bado anavipoteza. Sikia nikwambie, Kila maisha na gharama yake. Naeleweka hapa? Kuna kiwango cha maisha Mungu akikutoa, akikufikisha sehemu, gharama lazima ziongezeke. Amen. Sasa Mungu akamwona Ibrahimu. Ibrahimu nimeisha mbariki mtoto wa ahadi. Alisubiria baraka za mtoto siku nyingi na mtoto nimempa. Lakini haiwezekani Ibrahimu kumwacha tu na baraka mtoto. Lazima nimpandishe viwango. Lazima nibadilishe maisha, nimpe maisha mengine. Mungu akasema hapana, acha niangalie kama nastahili hizi baraka. Je, huyu Ibrahimu ambaye nimemwazia mema yuko tayari kuishi hizi baraka? Ana capacity, ana uwezo, ana kiwango cha kuishi hizi baraka ambazo naziona zinatakiwa kuwepo juu yake. Mungu akasema okay, tutakujua Ibrahimu kama wewe una haki ya kuishi hizi baraka. Kuna mtu yuko hapa, kuna mahali Mungu amemtoa na kuna mahali Mungu amemfikisha, lakini ili utoke pale ulipo kuna strategy ambayo itakuwezesha kufika mahali pengine. Wakati ninasoma na tafakari nikiwa ofisini, nikasema okay, kumbe ndio maana kuna watu maisha yao yameishawekewa limits. Kuna watu wakifikia kwenye sehemu fulani hawawezi kutoka pale kwenda juu, kwa sababu kuna vitu hawako tayari kuvifanya wao kama wao. Na jambo ambalo Mungu alimpima ndani Ibrahimu ni utii. Mungu alikuwa hana haja ya kumuua Isaka. Mungu alikuwa anatafuta utii tu kwa Ibrahimu. Lakini Mungu alikuwa anajua baada ya Isaka kuzaliwa Israeli watapatikana. Sababu Mungu anajua yote. Haleluya. Mungu alikuwa anajua Isaka atamuoa nani? Rebeka. Na mlolongo utaendelea mpaka ile Israeli watatokea. Sasa kitu ambacho Mungu anajua ndicho kitazalisha zile baraka anazoenda mpa Ibrahimu, Mungu anamwambia nipe hiki kitu nitafune, sio haki yako. Wala Mungu hana haja ya yule Isaka, ana haja ya utii kutoka ndani ya Ibrahimu. Kama Ibrahimu atatii, atakuwa na uzao ambao hautahesabika. Kama Ibrahimu atatii, uzao wake utakuwa kama mchanga wa pwani. Kama Ibrahimu atatii, uzao wake utakuwa kama nyota wa angani. Kama Ibrahimu atatii, atabaki na Isaka, atamuona Isaka tu, wala hakuna ongezeko. Naomba mtu mmoja leo, Roho Mtakatifu anamtafuta mtu mmoja leo apande kiwango. Na Bwana anatafuta mtu mmoja amtoe pale alipo, amsogeze sehemu nyingine. Twende. Wakaenda. Kaisaka kakafungwa mikono, kakawekwa kwenye madhabahu. Mzee ananyanyua kisu, anataka mchome nani? Tena wazee walikuwa hatari, akipiga ameshushia kwenye moyo. Sauti ya Bwana ikazungumza, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu, Ibrahimu, usimtende mwanao Isaka neno lolote. Kwa nini? Bwana aliona utii ndani ya Ibrahimu. Bwana hakusubiri Ibrahimu achukue hatua ya kwanza kusafiri. Mungu alisubiria aone safari ya Ibrahimu mpaka mwisho. Mpaka Mungu anamwekea knowledge Isaka, muulize mzee, kuni zipo, moto upo, sadaka iko wapi? Ni bado Mungu anamchokonoa Ibrahimu, anasumbua moyo wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapookoka majaribu hayakomi. Kuna majaribu yanakuja, bado Mungu anataka aone kwamba tutashikamana naye, aone kama tutang'ang'ania. Ibrahimu Mungu anachokonoa, anamwachilia Isaka, Chokonoa, lakini Ibrahimu anasema Bwana atajipatia, Bwana atajitafutia sadaka. Naomba mtu mmoja leo silaha ya utii ikae ndani yake. Bwana anamtoa pale alipo na kumpeleka sehemu nyingine, na naona Bwana anaenda kuyabadilisha maisha unayoyaishi leo, atakupa maisha mengine. Bwana hakusubiri tu Ibrahimu anamwambia vijana kaeni hapa na mimi naenda, afu Mungu amwambie Ibrahimu usiendelee kwenye mlima ule wa Moria ukamtoa Isaka. Mungu alimwacha kwanza. Nenda. Wanafika wanatengeneza madhabahu, kuni zinawekwa, moto unaanza waka. Mungu akasubiri mpaka ile dakika ya mwisho. Ibrahimu ameinua mkono wake juu, anataka kushusha, ndipo Mungu akasema sasa wewe umekuwa mtii basi. Sasa wewe unaomba kidogo, Mungu ameona jitihada zangu. Mungu anataka mpaka mwisho. Mbona nimefunga na kujitoa, nimetoa. Haujatoa bado. Mungu anasubiri mpaka hata kile ulichosema ndani yako kwa moyo, Mungu nitafanya. Mungu anasubiri uende ukachukua ufanye bila hata kupiga mahesabu. Fanya, afu kuna wakati utafika Mungu anasema okay, wakati wa kuzidisha uchumi wako ni leo. Wakati wa kubadilisha heshima, kukupa heshima nyingine ni leo. Sasa watoto wa Mungu tunataka tubembelezwe. No, toa, Mungu atakubariki. Kutoa ni haki yako jamani. No, jitahidi kuomba. Hauwezi kuwa kiroho bila kuomba. Ibrahim, kwa sababu haukunizuilia mwanao wa pekee Isaka, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitakubariki. Kwa sababu haukuninyima Isaka. Ni kwamba Ibrahimu alipokuwa anaendelea kusogea kwenye mlima wa Moria, tayari alikuwa amemtoa Isaka. Hata kama Mungu alizuia Isaka ateketezwe, kwa Mungu Ibrahimu alikuwa ameshamtoa tayari. Nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitakubariki. Kuzidisha, nitakuzidisha. Uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani. Uzao wako utakuwa kama nyota wa angani. Aliposema mchanga wa pwani, alikuwa anaongea uzao, kuongezeka kwa uzao wa kimwili. Alipokuwa anasema nyota angani, anazungumza watoto wa kiroho. Ni kwamba baraka za namna yote Ibrahimu atapata. Mbinguni baraka zipo, duniani baraka zipo. Namwona mtu mmoja leo baada ya kushikilia utii na kusema kuanzia leo nitakuwa mtiifu, Bwana atamtoa chini na kumpandisha juu. Bwana atamtoa pale alipo na kumweka juu. Ni kwamba sikia neno hili kama linashuka Hosana, ni kwamba Mungu anataka achange, alete maisha mapya kwenye maisha ya mtu mmoja. Anataka apandishe kiwango kingine cha mafanikio. Kuna mahali ulipo huwezi kubaki pale pale, lazima uende sehemu nyingine. Amen. Ni kwamba Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu ilibidi kwanza aangalie utii. Biblia inasemaje? Mungu anasema hivi, kwa sababu umetii sauti yangu, kukubariki nitakubariki. Mtu ananisikiliza leo, acha leo Bwana ambariki. Acha leo Bwana amuinue. Acha leo Bwana amfanikishe. Kumbe kanisa, mafanikio yetu yapo kwenye utii. Mtoto wa Mungu, baraka zetu zimefichama, baraka zetu zimefichama ndani ya utii. Mbinu itakao kuingiza kwenye baraka. Sikia, mataifa watajibariki kwa ajili ya uzao wako. Niliwahi kuwafundisha hapa, tulikuwa na semina ya kuvunja roho za Moabu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema Mungu aliambia Ibrahimu, uzao wako utamiliki milango ya adui. Ni kwamba Israeli wao adui hatakiwi kuwamiliki, lakini wao wana ahadi ya kumiliki milango ya adui, na ahadi hii ilipatikana baada ya Ibrahimu kutii Mungu kwa kumtoa Isaka. Ndipo Mungu akasema mataifa watajibariki kupitia uzao wako. Leo tunapoomba tunasema Mungu wa Israeli tenda, na Mungu anatenda kwa sababu ya ile baraka, kwa ule utii Ibrahimu alioufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Israeli walipopoteza utii, Mungu akaanza kuwapiga, akawanyang'anya yale mamlaka, wakaanza fukuza na Midiani, wakaanza pigwa na Waashuru, kwa sababu ule utii ulikuwa umefanya nini? Lakini walipourudisha ule utii tena, wakaanza kumiliki milango ya adui. Angalia habari za Balaamu, angalia habari za Balaki, walimumiliki yule kwa sababu tayari Israeli walikuwa ndani ya utii. Haleluya. Haleluya. Kisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 ukianzia mstari wa 8, Biblia inatuambiaje? Mungu anamwambia Eliya, nenda katika mji wa Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane huko, atakulisha. Mwanamke mjane atakulisha ewe Eliya. Haleluya. Nisomee hapo tusikie. Anasemaje hapo?
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 inasema, neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likamjia Eliya kusema,
ondoka uende Sarepta,
ondoka uende Sarepta,
ulio mji wa Sidoni,
ulio mji wa Sidoni, na utakaa huko.
ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Na mwanamke mjane atakulisha katika mji huo.
Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Akaondoka akaenda Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Yule mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni.
Akamuita, akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo
Akamuita, anamwambiaje hapo? Niletee na kuomba maji kidogo ninywe.
chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11.
Anasemaje?
Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12.
Anasemaje hapo?
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Ndio.
Mstari wa 13.
Anasemaje?
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee. Kisha
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Eliya, nenda katika mji wa Sarepta, mji wa Sidoni, nimemwandaa mwanamke mjane huko, atakulisha ewe Eliya. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Eliya. Ni kwamba kuna watu wawili wataishi kama wakitii, wataponywa na njaa kama wakitii, watapata heri na hekima kama wakitii. Eliya kumwambia akaende katika mji ule, Eliya alijua matatizo yaliyopo katika mji ule. Alijua kabisa katika mji ule kuna njaa. Alijua kabisa kuna matatizo. Alafu anaambiwa kwa mwanamke mjane. Mwanamke mjane hana mume wa kusafiri kutoka nje ya nchi, kutoka katikati ya nchi na kuvuka mipaka kwenda kutafuta chakula. Hana mume. Lakini anaambiwa nenda hapo nimekuandaa, ndipo utakapolia wewe. Inahitaji roho wa utii.
Inahitaji Roho wa Mungu aonaye yajayo ili Eliya aweze kutii. Eliya akatii akaondoka. Kafika kamkuta mwanamke anaokota kuni. Sema kuni. Mama, njoo na kuomba unipe maji ninywe. Mwanamke akaja. Akiwa anaenda kumchukulia maji anywe, Eliya akabadilisha akasema, naomba unitengenezee mkate kidogo nile, maana nina njaa. Mwanamke akamwambia, hapana, kama Mungu wako aishivyo, kama Mungu wako aonavyo, mimi sina chakula. Nimebakiza konzi moja la unga katika pipa, naokota kuni mbili tu nitengeneze mkate tule na mwanangu, afu tujifie. Ni kwamba mauti yanasubiriwa kwa mwanamke mjane. Akishatengeneza mkate wa unga kidogo alionao, watakufa. Wanaona mauti tu, hawaoni kuishi. Nasema kwa yeyote aliyekuwa anaona mauti leo, kwa ajili ya utii mauti itaondoka. Kwa ajili ya utii mauti sio ya kwake. Nasema kwa ajili yako wewe sio wa kufa tena. Kuna mtu anaona kudharauliwa, kuna mtu ameona kuonewa. Nasema sio wa kuonewa tena, sio wa kupoteza heshima. Naona ni mtu wa heshima, sio mtu wa kukataliwa, ni mtu wa kukumbatiwa. Tukishakula tutakufa, maana hatuna tegemeo jingine, hakuna neema nyingine, hatuna msaada mwingine. Eliya akamwambia, hebu nenda. Sikia huyu mwanamke alipomwambia Elisha, Eliya, kama Mungu wako aishivyo, angekuwa wewe Pastor Mtima unaambia kama Mungu wako aishivyo na kama aonavyo, sina chochote, nina konzi moja na okota kuni tule na mwanangu na tufe. Ungefanyaje? Sungegairi unasema huyu Mungu naye ananiingiza kwenye mtihani sasa. Halo, tuseme mfano ni wewe ndo mtumishi Eliya, wewe ndo nabii Eliya. Halo, wewe ndo nabii. Tunasema mfano wewe ndo nabii Eliya. Mwanamke mjane baada ya kumwambia nitengenezee, naomba mkate nile maana na njaa, unaambiwa kama Mungu wako aishivyo, sina mkate, nina konzi moja la unga, naokota kuni na mwanangu tule na tufe. Ungesemaje mama? Mungu ameniweka kwenye majaribu leo. Na isitoshe Eliya aliingia katika mji, anajua kuna njaa. Na maswali majibu ya huyu mama Eliya alikuwa na uhakika naye, sababu ni mwanamke mjane, hana mume wa kuvuka mipaka ya nchi kwenda kutafuta vyakula. Ni kwamba majibu ya huyu mama Eliya alijua ni ukweli, lakini kwa sababu ya utii Eliya alijua kama Mungu ameniambia nitalishwa na huyu mama, sina haja ya kupinga. Mungu anajua nitakulaje. Mungu anajua katika mji huu kuna njaa, nitakula. Mungu anajua katika mji huu kuna shida, sitaishi kwa shida. Eliya akatii na akamwambia mama, wewe fanya. Mama wewe. Mama sasa anaanza bishana, nitii nisitii? Sio wale manabii wa uongo hawa kweli? Hata nilicho nacho tunasubiria tufe, nimpe yeye kwanza. Sema utii. Sema utii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
Kama mama atatii, mauti itaondoka. Kama hatatii, watasonga, watatengeneza mkate na baada ya hapo watakufa. Lakini kama atatii, njaa itaondoka, watakula mpaka pale chakula kitakapoingia katika mji. Kama wewe utatii, utayafukuza mateso. Kama wewe utatii, utafukuza magonjwa. Kama wewe utatii, utaleta baraka kwenye maisha yako. Kama wewe utatii, unaachilia heshima kwenye maisha yako. Lakini kama hutatii, utajua utakavyoishi wewe, sio Mungu. Sikia, tuko tunalitengeneza kanisa ambalo litamtukuza Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama naye kasikia sauti ya mtumishi wa Mungu, akaona jamani, acha nitii. Akaenda katengeneza mkate, katengeneza mkate, katengeneza mkate, katengeneza mkate, kamletea nabii Elia. Alipomletea nabii Elia, kumbe nabii naye ana njaa, katoto kamama mjane kako pale. Elia analetewa mkate na ndo Alfa na Omega. Nabii naye anaanza tandika mkate, kafyagia, kafyeka, hakuacha hata chembe. Katoto kapo pale, ili nabii napigana na kula hamoni hata mtoto. Nabii yupo kwenye utii, anatafuta utii wa mama, anatafuta one kama mama. Kuna mama hapa, angekuwa yeye nabii Elisha anaanza na spidi ile, angemwangukia nabii, naomba 1 2 3, rudi ulikotoka. Sababu Elia alikuwa na spidi kwenye ule mkate, anataka aone bidii, utiifu wa yule mama. Aliyetii hawezi kubaki kama alivyo. Kama utaanza kuyatii maagizo ya Bwana Mungu leo, naona maisha yako yatabadilika. Nabii ameisha tandika msosi kabisa na jasho la kushiba. Unajua kuna muda ukila nafsi kimerizia imerizika, unajikuta umeanza kusweti. Nabii anaanza kusweti sasa, mkate umetandikwa, portion ya watu wawili, mtu mmoja ameitandika, amemaliza. Haleluya, hakuna kilichobaki. Ameanza kusweti sasa. Mama, kapo la unga lako halitapungukiwa kamwe. Sikia maneno baada ya nabii kufanya nini? Mama namuona huyo amemaliza, amefagia kila kitu, nimemaliza. Kapo la unga, we nabii vipi? Basi umekula, maliza, ondoka, tufe mapema. Mungu anasema hautakufa kamwe. Halo? Halo? Kuna mtu anaelewa katika roho. Kuna mtu hayupo mwilini dakika hii. Kuna mtu anasikia na anasema hii ni nafasi yangu, ninavuka. Leo tutakomesha mateso. Leo tutakomesha shida. Leo tutakomesha dharau katika jina la Yesu. Mauti sio sehemu yako, aibu sio sehemu yako, ila utakapotii yote utayafunga na utayatupa nje nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mafuta hayatafanya nini? Hayatakoma. Sijui angekuwa Sara, sijui angekuwa Mama Speciosa Kilala, angekuwa ni wewe. Pastor Shukuru amefika hapo, umebaki na konzi tena portion ya watu wawili, natandika mwenyewe. Afu namaliza, hakuna tegemeo. Afu naanza kuambia Kilala, unga hautakoma. Utaniona, utasema ni wale wale, ondoka zako, umekula, unaniambia nini tena? Lakini unapotii, mbingu zinashughulika kwa ajili yako.
Unapotii mbinguni hapakaliki. Biblia inasema njia zake hazichunguziki. Sijui kama unga ulitokea kwenye ardhi ukaanza penyeza kuinjaza pipa, mimi na wewe hatujui. Nachokijua ni kwamba mwanamke alitii na chakula hakikukoma nyumbani kwake, na Elisha akala mpaka siku njaa iliondoka katika mji. Biblia inasema utakapotii, kapo la unga lako, unga utakoma katika kapo la unga. Ni kwamba mwanamke mjane alipokuwa anasikiliza sauti ya Eliya, oh, tayari mbingu zinasema mama, ukitii hilo pipa la unga, unga hautakoma. Hautakoma. Okay, huyo ni mwanamke mjane sasa na Eliya. Tunarudi kwetu maisha yetu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aanze kujihubiria mwenyewe kwa dakika hii. Vuta picha sasa. Bwana amezungumza na wewe nini? Tumetoka huko, kila mtu anageuka mhubiri. Ni kama kila mtu hapa ningempa mic aanze kuhubiri sasa. Kama Eliya atatii kwenda Sidoni, na kama mwanamke atatii kutengeneza, mauti yanaondoka. Wewe kama utatii, unafikia mahitaji yako. Kumbe mahitaji ya mwanamke wa Sarepta wa Sidoni ilikuwa ni kujaziwa tu pipa la unga, mafuta yasikome. Na Biblia na somo letu la wiki hii linasema strategies to receive our needs. Mahitaji yako utayafikia, mbinu ya kukuingiza katika mahitaji yako. Unahitaji nini? Jambo la kwanza ni utii. Jambo la kwanza, je, wewe umekuwa mtiifu? Unajua lazima tuende hivi kwa sababu Jumapili kutakuwa na mlipuko wa ajabu mahali hapa. Kutakuwa na neema ya kipekee mahali hapa. Kwa lazima uingie kwenye mlipuko wa neema ukiwa umeshafunguka kiufahamu vizuri. Halo? Halo? Jishauri sasa mwenyewe. Itakuwa utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza maagizo ya Bwana Mungu wako, nitakubariki kila uendako, kila ugusacho. Mjini nitakubariki, shambani nitakubariki, maungio ya ng'ombe wako nitabariki. Bwana Yesu asifiwe. Namleta mtu mmoja karibu na Kristo. Namsogeza mtu, nasogeza maisha ya mtu mmoja pamoja na Kristo. Namkaribisha mtu mmoja pamoja karibu na Jehova. Na utakapokuwa umemsogelea Jehova, kuna watu watatamani kuitwa kwa jina lako. Biblia inasema hivi, makabila, mataifa watajiita kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna mtu mmoja mahali hapa, baada ya kuingia kwenye utii na kushikilia utii, kuna watu watajiita wa kabila lako, kuna watu watajiita wa taifa lako, kuna watu watasema huyu ni ndugu yangu, kwa sababu umeingia ndani ya utii. Kanisa, kuna mahali tukiambizana kweli tutabarikiwa, na kuna mahali tukidanganyana hatutapenya. Kuna mtu anataka leo afike hapa aanze kula mitama, Roho Mtakatifu anamjaza na ruka mpaka apasue avunje viti vya kanisani. Leo hautavunja viti vya kanisani. Leo utavunja kupitia utii yayo mapepo yanayokusumbua. Kwani kila siku tuwe ndoa kuanguka, hiyo ni aibu pia. Kataa. Ingia ndani ya utii. Kuna vingine tunatakiwa kuvizuia. Haleluya.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa maisha ya aibu, nakataa maisha ya kutokutii. Kuanzia leo nabadilisha historia yangu. Kuanzia leo navaa nguvu mpya. Kuanzia leo, Bwana Yesu, nabadilisha hali yangu, nabadilisha maisha yangu. Sema Bwana, katika kutii kuna maumivu, kwenye kutii kuna maumivu. Naomba leo uniwezeshe niweze kutii sauti yako, maagizo yako niweze kuyafanya kama ipasavyo. Sema Baba, naomba silaha ya utii ikae ndani yangu, ili popote nipitapo nifanikiwe, ili popote niendako nifanikiwe, nikienda kwenye biashara nifanikiwe, kwenye mahusiano nifanikiwe, kikazi nifanikiwe, kifamilia nifanikiwe. Sema Bwana, naomba utii ndani yangu. Shangilia Bwana. Ukiona mtu anaanza kutii, unaweza kusema huyu amekosa dira. Hapana, kuna kitu na kitafuta anapotii. Sikia, huwezi kuwa mnyenyekevu ndani yako bila nguvu ya utii. Kilichomfanya Yesu anyenyekee mpaka mauti ni kwa sababu ndani yake palikuwemo na utii. Kuna mahali unaweza ukafika ukaona kwamba unadhalilishwa, ukaona kwamba unapoteza heshima. Wewe tii, usiangalie hayo mengine, acha Bwana atakapoanza kukutetea. Jambo la pili linalonifurahisha, Ibrahimu hakumshirikisha Rebeka, hakumshirikisha Sara. Najua sijui Sara angekuwa kama wewe ashirikishwe sasa, mngeshikana kwenye shati. We mwanaume, ninaomba nenda ukamtoe mama yako, naomba kamtafute ndugu yako, sio mwana Isaka. Futa picha. Una wengi, una zaidi ya mmoja. Alafu mume wako atatokea kwambia, huyu mtoto tunaenda mtoa kanisani. Alafu sio kuishi tu, tutamchinja. Umeona maisha, umetaka, unaona mtoto, una akili. Alafu wewe njoo taratibu, unaongea, unafanya nini? Ibrahimu akajua siri ya utii. Bwana anapoongea ameongea. Mungu sio kama mwanadamu. Bwana anachokijua aongee, wewe utii. Anajua atayaondoa maumivu yako namna gani kesho. Kama unaumia, unaumia kwa ajili ya Bwana. Bwana ana strategy ya kuondoa maumivu yako. Tukiwa mbele ya Mungu si kana kwamba hatuumii, si kana kwamba hatudhalilishwe. Kuna watu wanatutendea mabaya na tulikuwa msaada kwao, lakini tunanyamaza kwa sababu tunajua Mungu mtuliza maumivu yupo. Hataki tujitetee sisi. Hata ukiona mtu umemsaidia, umekuwa nguzo kwake ya kumuinua akakusaliti, usiwe na maneno mengi. Sema nimefanya kwa ajili ya Bwana, na Bwana kesho atakuwa mtetezi kwa ajili yako, atakuwa. Haleluya. Kwani wewe toka ulivyomwamini Yesu haujakutana na majaribu? Haujakutana na majaribu kwenye wokovu? Haujadhalilishwa kwenye wokovu? Sasa Bwana anachokitaka tii, mwambie Bwana, nimedharauliwa leo, nipo kwenye wokovu, Nimetukanwa leo, nipo kwenye wokovu, watu wananiona nimehangaika, sitakuacha wewe, nitashikamana na utii wangu, nitazidi kukupenda usiku na mchana, sitakuacha kwa ajili ya maisha, sitaacha wokovu kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya familia, sababu ndugu wamenikataa, sababu watu wamenitenga, nitakufuata wewe. Saa ya Bwana ikifika, Biblia inasema atafuta machozi ya wale waliolia, nyuso ziliolia atazipangusa. Ibrahimu alitii mpaka Isaka analazwa kwenye madhabahu, anataka kuchomwa kisu. Mungu akasema basi wewe tii, kuna safari iliyoko mbele yako, utakapoifikisha mwisho, naona Bwana ataanza leta mabadiliko, naona Bwana atachange situation yako, naona Bwana ataleta maisha mapya. Tatizo ni kwamba unavumilia mwezi mmoja, mwaka mmoja, ehe, mbona kama hakuna tumaini? Mbona wale wanashuhudia ni kweli wameona ama wanatunda? Sikia, kuna kamtihani walikopitia wale, unaona wanashuhudia. Kuna sehemu wanapita na wameshinda. Kila mtu ana mtihani wake. Mtihani wa darasa la kwanza sio mtihani wa darasa la sita. Mtihani wa form 1 sio wa form 3, sio wa form 4, sio wa chuo. Kuna muda Mungu anaona, unajua unaweza kuwa hata hujakuja kanisani, umekuja mara moja. Mimi nimekaa kanisani miaka 10, alafu Mungu akaona bado capacity yako, hata ulikaa nje siku nyingi, kilichokuchelewesha ni kufika tu kanisani. Lakini Mungu akakuona capacity yako ni zaidi ya yule aliyekaa miaka 10 kanisani, ila kilichokuchelewesha ni kufika kanisani na kumpokea nani? Ukajikuta amekupa mtihani. Mbona mimi ndo mtihani wangu mkubwa kuliko hao waliotangulia kanisani? Hapana, sababu Bwana ameona capacity yako, mafanikio yako ni zaidi hata ya huyo aliyekaa miaka 10 kanisani.